Na bila shaka hiyo ni jamii ya Luhya ikizungumza kule Kwale kuhusiana na uwiano na vilevile wanavyoweza kuja pamoja. Tuangazie masuala ya siasa ambapo chama cha National Reconstruction Alliance NRA kimeapa kutatua tofauti zilizokuwepo miongoni mwa wanachama wake na kuapa kuendeleza manifesto yake kikamilifu kwa lengo la kuwania nyadhifa za juu serikalini wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza katika uwanja wa chuo anuai cha Busia wakati wa kongamano la kwanza la kitaifa la chama hicho, viongozi wa chama hicho wakiongozwa na mwenyekiti Frederick Munuku na katibu mkuu wa chama hicho Joseph Barasa waliwataka wanachama wake kote nchini kukumbatia chama hicho ambacho walitaja kuwa nia yake ni kuafiki maslahi ya wananchi na kuhakikisha kuwa kinatoa nafasi sawia kwa kila mtu kuwania wadhifa anaotaka kwenye uchaguzi mkuu ujao. Aidha, viongozi hao waliwahakikishia wanachama wake kuwa wameafikia kuondoa tofauti waliokuwa nayo ya kutembea pamoja, huku wakitoa wito kwa walio na dukuduku dhidi ya chama hicho kufika mahakamani ili kupata haki.
Youths are looking for the opportunity to be on a negotiating table. Na the only process ya kuingia on the negotiating table, kwa sababu tumefungiwa nje ya vyama kubwa kubwa.
Hiki ni chama ambacho sisi kama watu wa Busia tunakienzi. Roots zake ziko hapa. Hiki ni chama ambacho tukikumbatie kwa mikono miwili, na ndugu zanguni, hiki ni chama ambacho kinaenda kuleta mabadiliko katika Kenya hii.
Utoto na michezo itatoka kwa chama na turudishe ungwana, ukomavu na utaratibu ili tuanze kuongoza watu wetu katika mahali ambapo wanaelewa. Tulikuwa tumechanganya watu sana.
Kiangazi cha muda mrefu.